Wa ni wa huyu, kuna huyu mbunge mwenye we MCA, yeah, sorry, MCA wa Kariobangi North. Sasa mimi nataka niseme hivi. Unajua mimi nikiangalia siasa ya Sakaja ikianzia kwa TNA ikakuja mpaka Jubilee, huyu ndo mwanasiasa ambaye sijawahi sikia katika mdomo wake ametukana mtu ama amehusikana na mauaji ya watu. Mtu kama Sakaja sijawahi sikia. Nimekuwa nikitazama televisheni, nimekuwa nikisoma magazeti, nimekuwa nikifuatilia siasa za Sakaja akiwa TNA, kama wameunda TNA mpaka Jubilee, sijawahi sikia Sakaja ametukana mtu, Sakaja ameua mtu. Saa hii kwa sababu maadui zake wanamuinda kila mara, ndo kwa maana wanamwekea mauaji ya huyo MCA. Wacha niwaambie bwana, msijaribu kuharibu jina ya Sakaja. Sakaja ni msafi kama pamba, na Sakaja hakuna mahali popote anahusika na mauaji ya mwanadamu. Hata ukiangalia mkono wa Sakaja hauna damu kwa mikono yake. Wenye wako na damu wanajulikana, wanajulikana wauaji wakubwa, wanajulikana na wanajijua. Kwa hivyo muache kutafutia Sakaja jina mbaya, jina mbaya muache kutafutia Sakaja. Sakaja yeye hajahusika na mauaji ya mtu yoyote, na nitasimama kutetea Sakaja na nitasimama na ukweli, maana mimi nimemjua Sakaja, siasa zake. Viongozi wengi hapa hivi siasa zao zimekuwa ni matusi, siasa zao zimekuwa za kuua, siasa zao zimekuwa za kunyanyasa, kukandamiza, kuumiza, lakini Sakaja hajawahi fika hicho kiwango. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja aweze kuheshimiwa. Muache kupaka Sakaja uchafu ama matope ama vinyesi. Siwezi fananisha Sakaja na Sonko ambaye alikuja akamwagia jakaranda hapa mafi, akamwagia watu hapo mafi. Siwezi fananisha Sakaja hapo. Sakaja yeye ni kiongozi ambaye ako na maono, ni kiongozi ambaye ana hekima, ni kiongozi ambaye yeye anaona mbele, yeye haoni nyuma. Na mfananisha na ostrich mwenye akitoka mbio ni mbele. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, tunajua changamoto uko unapitia, lakini mimi ninajua you are going to overcome and you are going to overcome. That is my faith and I have that faith. You are going to overcome. Maana ile hii ni vitu ambayo iko. Tumeshaona hakuna Nairobi kiongozi ashaingia kukuwa governor akose kupakwa uchafu. Kenya hakunanga shukurani. Asante ya punda Kenya, asante, asante, asante inabakingi ni mateke. Hiyo ndo kitu ambayo iko hapa Kenya. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, mimi najua changamoto unapitia, lakini mimi kama kijana wako kwa ground, I will never tired to sing about you. I will never tired to sing the way una work. I will never tired to sing vile wewe ni innocent. You are an innocent leader. Even God himself knows Sakaja is a innocent. Yeye sio mtu wa kubloodshed kwa watu. Sakaja hajai husika na mauaji, na nitasimama nikiwaambia, and I'm ready kusimama nikisema Sakaja aondolewe kwa jina inaitwa mauaji, kwa jina inaitwa kupigana. Sakaja is the same, Sakaja huyu wakati Raila na Ruto walikuwa wanalumbana kwa mambo na kura, Sakaja yeye ndo aliambia Ruto, chukuana wewe na ndugu yako muweze kuongea. Kenya ni kubwa kualiko nyinyi, taifa liendelee mbele, maana vitu zinaharibika, nchi inachomeka, mali zinaporwa, watu wanauawa viholela. Sakaja yeye, mbona mtu akiwa amefanya mazuri, mbona msiweze kumsifu kwa mazuri? Mnatafuta tu vijisababu na makosa. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, hata wamama Nairobi wanafaa wamtetee Sakaja, maana ukiangalia watoto saa hii chakula wanapata free. Mtoto asipopata chakula hawezi soma. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Sakaja sana kwa kuleta hii project ya watoto wapatenge chakula lunch shuleni.
Na hiyo ni kitu ingine ya muhimu na ni busara na ni hekima iliyo kubwa sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, kuna kitu unaweza fanya na kikuokoe. Na mimi ninajua hii yenye uliguza moyo wa kina mama, kuwaondolea mzigo, kupatia watoto wao vyakula. Hii mimi ninajua hii itakusaidia. And you are going to overcome this battle. And you are going to be a victoria. And I believe, my leader, I believe that you are going to be a victoria. Hiyo ndo kitu mimi naamini. So kwa hivyo mimi nasema hivi, tuachenge kutafutia mtu makosa ati kwa sababu humtaki. Tunajua sasa hivi viongozi wamejitokeza. Ya, kio uongozi iko. Lakini jiulize wewe ukishaingia hapo, wewe ndo utakuwa mweupe, utaongelewa. Hata wewe utaingia tu hapo, yako pia itaongelewa. Sakaja yeye waliona, walijaribu kuimpeach Sakaja. Wakajaribu, wakajaribu ikashindikana. Maana Sakaja yeye anajua kitu inaitwa friendly. Anajua hiyo kitu kabisa. Na ndio unakuja unapata because Sakaja is a God fearing. That's why still ana survive political na ana survive kukuwa governor wa Nairobi. Because he's a God fearing. Even Ruto is a God fearing. That's why 2027 Ruto still anarudi na anaenda kuserve 10 good years mpaka amalize. Kwa sababu hakuna rais katika taifa la Kenya ashaienda miaka 5. Hiyo ni ndoto ya mchana. That's a daydreamer. Hiyo ni ngumu. Ni ngumu sana. Hata Kibaki alikuwa mnyonge na Kibaki bado alienda miaka 10. Sembuse Ruto, sembuse Ruto. Ndio mnataka kusema ati Ruto mtamtoa ati amalize miaka 5. Ndugu yangu, kama hiyo ndo ndoto unaota, hiyo siku hata mimi naona Ruto akiapishwa wengine watapasua ma TV. Hata simu zingine zitatupwa ndani ya choo. Hata naona watu wengine watajinyonga, watajichimbia makaburi. Wengine hata malandlord waende wataanza kuchunguza manyumba, watapata zimechimbwa mashimo ndani. Mtu amejizika ati kwa sababu Ruto amerudi. Na hiyo ni reality. Na hiyo ni kitu iko open. Ruto bado anarudi whether you like it or not. Cry, die, do what you want, but Ruto still anarudi kukua the president of this great nation. Na anaenda kurudi. Hiyo ni kitu yenye iko. Na hiyo hakuna kulingana na katiba ya Kenya. Hakuna kuanzia Mzee Jomo Kenyatta until tumefika kwa Ruto. Hakuna rais ashaenda miaka 5. Kama Moi alienda miaka 24 bila hata support ya watu wa mlima. Walipomgeuka kina Njonjo, Moi alisema kwendeni na akaendelea mbele. Same same hivyo. Hata Ruto mnapomgeuka, hata yeye ataendelea tu mbele, ndio hiyo anaendelea mbele. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa muda huo na wakati huo. Na sisi tunataka nchi ya amani, nchi ya mshikano na nchi ya maendeleo na nchi ya kuheshimiana. Asante.